Habari za wakati huu mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika asubuhi ya hapa njema ya tarehe 18 Agosti 2025. Jamani, kumepambazuka kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii njema. Karibu sana katika magazeti ya asubuhi ya leo, kwa nami Pendo Gordon nitakaye kusomea vichwa vya habari, kisha wewe utaenda kununua nakala yako, utapitia kwa ndani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Nikianza na gazeti la Pambazuko, habari kubwa hapa iliyopewa kipaumbele ni kwamba bao la kete la angamiza wengi wavurugwa kwa ulevi. Hapa unapata katika ukurasa namba 6, ukurasa namba 7. Lakini leo mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu anafikishwa mahakama ya Kisutu kwa ajili ya kesi ya uhaini inayomkabili. Mwalimu mkuu auawa chumbani ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Busala iliyopo Kahama, Shinyanga. Soma katika ukurasa namba 23. Wanawake watia fora urais 2025, wapo wagombea 13. Soma katika ukurasa namba 14. Safari yetu Kanani sasa imejaa mateso. Soma katika ukurasa namba 9 katika gazeti hilo la Pambazuko. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, anasema kwamba mke wa Rais Mwinyi ashauri uwajibikaji malezi ya watoto. Soma katika ukurasa namba 9. Jeneza lenye mabaki ya sanda la zusha hofu lahusishwa na imani za kishirikina kuelekea uchaguzi mkuu baada ya kukutwa limetelekezwa ikiwa halina mwili, wananchi wafunguka. Soma katika ukurasa namba 4. Daktari Mpango amwakilisha Rais Samia mkutano wa SADC, lakini TMDA yabainisha Dettol za maji bandia sokoni. TMD yabainisha Dettol za maji bandia sokoni. TRA yaja na dawa ya kuwezesha biashara. Soma katika ukurasa namba 4. Gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu, anasema kwamba Mnangagwa ampongeza Samia kwa uongozi. SADC watoto 102 waokolewa usafirishaji haramu. Wananchi watakiwa kutumia wasaidizi wa kisheria. Lakini pia katika gazeti lingine, gazeti la Habari Leo, anasema kwamba TRA yanogesha ujasiriamali. Soma katika ukurasa namba 8. Watoto 112 waokolewa usafirishaji haramu. Soma katika ukurasa namba 2. Vyama tawala Tanzania Burundi vyasifu ujenzi SGR. Soma katika ukurasa namba 8. Lakini pia CRDB yakusanya bilioni 2 kuwezesha tiba vijana. Soma katika ukurasa namba 3. Katika gazeti lingine hapa anasema kwamba bilioni 114 kukamilisha ujenzi madaraja Dar na Lindi. Katika gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, serikali yaja na mkakati matumizi ya nishati safi ya kupikia, ukurasa namba 3. Zakaria azikingia kifua familia za viongozi haki ya kugombea, soma katika ukurasa namba 2. Gazeti la Raia Mwema, Raia Mzalendo, gazeti la Raia Mzalendo, Kikwete, serikali itasaini mwongozo wa kima cha chini mshahara sekta binafsi, ukurasa namba 4. Lakini pia katika gazeti hili anasema kwamba TRA Njombe yafungia mashine 100 za AEFD kwa kuuza risiti. Soma katika ukurasa namba 4. TADB yaibuka kidedea kwa mara nyingine kimataifa. Umahiri wa wanafunzi St Anne Maria Academy waivutia serikali. Soma katika ukurasa namba 5 katika gazeti hilo la Raia Mzalendo. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, CCM kwa moto, uteuzi ukikaribia. Mimi ananukuu maneno ambayo ameandika kwamba mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM, nafasi niliyopewa kwa heshima ya Rais Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM Taifa, siwezi kushiriki siasa chafu wala kutumia nafasi yangu kuendeleza maslahi binafsi. Huyu ni mjumbe kasema hayo. Lakini pia ulaji usiofaa unavyoponza vijana na watoto wadogo, soma katika ukurasa namba 5. Matumaini yazidi kufifia waliofukiwa mgodi wa dhahabu, soma katika ukurasa namba 3. Mwongozo wa kima cha chini mshahara sekta binafsi waivaa, soma katika ukurasa namba 7 katika gazeti hilo la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ni machache kati ya mengi niliyokusomea. Nunua nakala yako kisha upitie kwa ndani kile ambacho kimeandikwa asubuhi ya leo. Nizidi kukukumbusha kambi yetu ya matibabu inaelekea pale katika hospitali ya Lumumba Zanzibar, upasuaji mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 29 Agosti. Mfikisha mtoto wako pale siku moja kabla ili aweze kuandikishwa na huduma hiyo akapatiwe bure kabisa. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa magazeti haya asubuhi ya leo, ulikuwa nami Pendo Gordon, nikutakie siku njema.